Mambo Shilole.
Yes, poa.
Mambo Zuena.
Safi.
Anyway, tumeona My Photo ni ngoma ambayo umeifanya na unamalizia mwaka. Hii ngoma ilitumiwa muda gani kuandikwa?
Imetumia muda kidogo na mwandishi ambaye alikuwa ni Baba Levo. Kwa hiyo credit zake ndo hizo. Yeah.
Tumeona siku ya event yako kuna mtu ambaye alikuchora na alikuongelea vizuri sana. Yule mtu umekutana naye mwaka gani?
Yule kijana kwa kweli nimekutana naye muda mrefu, almost hizi mwaka mmoja na nusu au miwili. Yuko pale Shish Food anafanya kazi yake ya kuchora. Na niligundua kipaji chake na akaniambia, dada, mimi napenda kuwepo na wewe karibu niweze kupata ajira. Nikamwambia sawa, nikampa sehemu pale. Kweli anachora vizuri. Nadhani hata mliona picha yangu alichora, sio picha moja, ni picha za rais, wabunge, wakuu wa mikoa wengi mbalimbali ambao anawachora. Kwa hiyo ana kipaji, kwa hiyo nimempa nafasi na aweze kuitumia.
Shilole ana miaka 33 lakini kama ana miaka 16.
Mimi na miaka 33.
Lakini kama ana miaka 16.
Ni muonekano wako unaosema wewe.
Siri nini siri ya mafanikio?
Kujitunza, situmiki ovyo. Yeah. Nakula vizuri.
Utumiki ovyo unamaanisha nini?
Yaani mimi situmiki ovyo namaanisha kwamba si mwanamke ambaye nahangaika. Kwa wanaume tofauti hapana. Mimi nikiwa na mwanaume mmoja ni mmoja tu. Ndio maana unaweza kaona bashishi wanaume zangu huwa wanakuwaga wanajulikana kwa maana sipendagi shida. Ndio maana unaona hivyo.
Shilole ni mwanamke ambaye hapendi bugdha kabisa.
Mimi sipendi bughudha kwa kweli, sikudanganya, sipendi kabisa. Napenda kuwa na furaha.
Shilole amekuwa ni mwanamke ambaye umeinspire wanawake wenzako wengi sana kwa sababu from the back story kwamba ushafanya kazi nyingi sana na hizo kazi zote nyingi hujaweza kuzitaja. Ni kitu gani kipo nyuma ya mafanikio yako hasa yale ambayo unayafanya sasa hizi?
Viko vitu vingi ambavyo navifanya nyuma ya mafanikio yangu. Mimi ni mtu wa kuonyesha vitu vyangu ambavyo navifanya. Kwa muda utakapofika pia nitawaonyesha tu.
Leo umewaka juu mpaka chini, bei gani?
Siwezi kusema ni bei gani, sio hela nyingi, kama 300,000 tu.
Na hizo nywele tunaona style tofauti ambayo Shilole tumemzoea.
Ndio nakwambia sio hela nyingi, ni kama 300,000 tu.
Nywele peke yake.
Nguo 200,000, kiatu 80,000, nywele 35,000.
Hongera kwa pete mkononi, lakini pete nzuri.
Tanzanite.
Ila kidole kingine bado hakijamaliza maumivu.
Nitamaliza tu, akimaumivu gani ndio hichi hichi.
Bado kina.
Hayo umesema wewe.
Asante sana.
Nakushukuru.